Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli, mama yangu.
Msikilizaji, na kusalimia popote pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Nikukaribishe katika sehemu ya 17 ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Ninaitwa Sumai Salum. Asante sana kwa kutufanya Simulizi Club kuwa chaneli yako bora kabisa kwa ajili ya kupata visa mikasa mbalimbali. Msikilizaji, jana tumeishia sehemu ya 16 na leo tuko sehemu ya 17. Nikikumbusha tu kwa ufupi, sehemu ya 16 tuliishia hapa msikilizaji. Mwisho Zuberi akakubali kuishi na Irene pasi na ndoa, akisahau kufanya vile ni kuendeleza uzinzi au kuzini, na kuzini ni makatazo ya Mungu na sheria zake. Maisha ya ndoa yakaanza. Usiku Zuberi alishtuka wakati akiwa katika tendo na kiumbe yule, kwani ndani ya ile ladha aliyoisikia alipokelewa na ubaridi na ukavu ambao haukuwa wa kawaida kwa binadamu wa kawaida. Jambo lile likampa mashaka, na hapo ndipo alipopania kuanza uchunguzi mara moja. Ila tendo lile moja lilisababisha kiumbe kile kibebe ujauzito, na si kiumbe kile tu msikilizaji. Hapana, viumbe vitatu vya aina ile vilivyoingia katika miili ya wanadamu vyote vilipata ujauzito katika usiku ule wa siku moja, na ndani ya siku ile ile waliacha ile miili na kukutana chini ya pango, vyote vikiwa na furaha. Tumeanza kwa mafanikio makubwa sana, na baba yetu atafurahia hii dunia tutaitawala na itatawaliwa na viumbe vyetu vyote, na tutavifundisha kumwabudu Baba wa Rufaa. Waliongea kwa sauti, msikilizaji, ya kusikilizana wao, huku wakiyashika matumbo yao. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mafanikio ya shetani mkuu Lucifer au Waruvaa. Na leo tunaendelea hapa sehemu ya 17. Katika usiku ule ule, msikilizaji, ndani ya msitu mnene, kundi la wachawi walikaa katika makundi makundi, walikuwa ni zaidi ya wachawi 100. Giza lilitolewa na mwanga wa macho ya paka walotawala maeneo yale, ambao kadri muda ulivyozidi kujongea ndivyo walivyozidi kuongezeka. Wakasalimiana salamu yao, akasema, asanteni wanakizungu kwa kuwa pamoja mpaka leo hii muda huu. Na leo Mungu wetu wa Ruvaa ana jambo la kutuambia, na jambo hilo litazidisha utukufu na kuupaisha ufalme wa himaya yetu wa Kinzungu. Kinzungu vinza nzai nzai. Ghafla radi likatawala na Waruvaa akatokea. Hakuwa peke yake, alikuwa na malaika wake Bi Mary. Kundi lote la wachawi likaingia kati na kuanza kucheza kwa furaha, ngoma zile zikilia pasi na kuonekana wala kuonekana mpigaji. Wakaendelea kucheza huku Alvana malkia wake wakitingisha kichwa kufurahia ule mdundo. Baada ya Bicha usiku kuonesha ishara, ngoma zile zikatulia na akamkaribisha mwanaye aongee mawili matatu, naye mwanaye ndo amkaribishe mumewe. Mwanaye alianza kwa salamu, msikilizaji, na wale wanakinzungu waliitikia salamu ile. Asanteni wanakinzungu kwa kuwa hapa mpaka muda huu. Najua kabisa himaya hii ilianza miaka 1000 nyuma kabla ya kuzaliwa Kristo. Mary pasi na kujielewa akajikuta ametaja jina lile. Tetemeko la ardhi likatokea. Ardhi ikajifunua na kuwa tayari kuwameza. Mawe yakatanda, tetemeko la ardhi likatawala. Ghafla hali ile ikatulia. Wachawi wale wakiwa katika maumivu makali, macho yao yakatua kwa Mungu wao. Walimshuhudia akiwa amesujudu, naye ni wazi alikuwa akimuomba msamaha Mungu wake. Baada ya hali ile kutulia, akainua kichwa chake katika ardhi na kuwaangalia wafuasi wake. Umefanya makosa makubwa sana Mary. Laiti kama angekuwa ni mtu mwingine tofauti na wewe, huo ndo ungekuwa mwisho wake. Walva aliongea kwa uchungu. Muda wote Mary alikuwa amesujudu huku akitetemeka.
Basi Waluvaa akamnyoshia ishara ya kuinuka, kikao kikiendelea kama kawaida. Basi dhumuni la kuitana hapa, kwa kuwa muda umeenda sana, ni juu ya kuitawala dunia hii, ndo kiu yangu. Wenye vipawa vya kuhubiri nitaongezea nguvu, na nafsi zetu chafu tutazituma, nanyi mtawaponya kwa nguvu tulizowapa. Makanisa yenu yatajaa waumini na wote watakuwa chini yetu. Pili, wachawi wote mliohudhuria leo itabidi kila mmoja wenu muda huu kabla mjaondoka, nyie wa kike mfanye mapenzi na nafsi zenu chafu. Hii itapelekea mpate mimba na ulimwengu wangu kujaa zaidi. Wachawi wote wakashangilia. Waluvaa akaendelea, na si hivyo tu, la bali ninyi wanaume mtachota dawa hapa, na usiku huu baada ya kutoka hapa mkawaingilia wake zenu, watoto watakaozaliwa watakuwa ni miongoni mwetu. Wakati kikao kikiendelea upande wa pili kule kuzimu, baada ya Mary kutaja neno Kristo, ikampelekea Elini alokunjwa katika mwili wa nyoka kuachiliwa na nyoka yule kutoweka. Si Irene tu, hata kwa upande wa Talfat alijikuta ameondoshwa katika mti ule, nuru yake ikawaka. Kikatokea akakunja miguu yake chini kitabu chake kile na kuanza kukisoma. Wakati akiendelea kukisoma, ghafla hali kule kuzimu ikabadilika tena. Muda ule ule wachawi wale walishuhudia wakichomwa na moto. Kadri malaika yule alivyoendelea kusoma kile kitabu, ndivyo hivyo vile viumbe na nafsi zao chafu zilivyozidi kutetemeka, na hatimaye mpaka duniani nafsi zilizoivaa ile mili ikatoroka na kuiachia ile mili huru. Waluvaa alijitahidi kadri ya uwezo wake, lakini alishindwa na hatimaye akatoweka. Aileen na Talfat wakatokea eneo lile na kuendelea kuwaombea wachawi wale, nguvu zao zote zikaisha, wakakubali kuokoka na kumrudia Mungu wao. Kwa mara nyingine tena Aileen akamwokoa mama yake alokuwa katika umbo la punda. Haya, sasa unaweza kwenda katika mwili wako, upo huru. Malaika Talfat akamwambia Aileen, naye muda ule ule akatoweka na kuja kutokea katika mwili wake akauvaa. Kesho yake asubuhi aliamka na kuelekea katika kanisa lake, akaeleza kila kitu. Baadhi ya wachawi nao walikuwemo, Mary pamoja na Bicha Usiku, wakatoa yao ya moyoni, ila moyoni mwao walikuwa tayari washaokoka. Siku chache baadaye, Zuberi na Irene wakafunga ndoa kubwa na kuishi kama mke na mume. Msikilizaji, bado nguvu ya Mungu ilizunguka katika dunia yake. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, anasamehe. Tumwabudu yeye, msikilizaji, tumche yeye. Ukweli anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake. Itakidhaa aithu mankuta. Msikilizaji, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Shetani yupo na ana nguvu sana. Pambana na hali yako kuokoka katika vita yake juu yako. Sawa. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, msikilizaji. Nadhani umejifunza mambo mengi. Tukumbuke kwamba kule mwanzo Aileen ndo alitamkwa kutolewa sadaka na mama yake. Mdogo wake Irene alifariki. Nitakwambia kwa nini alifariki. Unajua kwa nini? Kwa sababu wakati mama yake pamoja na Bicha Usiku na Bimwadawa wameingia katika kile chumba ili wamfanyie mazingaombwe Irene ili waanze kupata fursa ya kumchukua, mdogo wake yule alishtuka na akabahatika kuwaona. Hivyo ndio ikawa sababu ya mama yule kukubali mwanae hauliwe au aliwe nyao au aliwe nyama na ule ukoo wa wanakinzungu. Hivyo basi, msikilizaji, tunaona mpaka mwisho hapa imani ya Irene inamsaidia kumtetea dhidi ya vita ya shetani. Ni kweli hata wewe unapitia mambo mengi, ni kweli. Yamkini pia uko wakati uko kwenye ndoa unatamani upate mtoto. Ni kweli mtu anapoingia kwenye ndoa kiu yake na shauku kubwa ni kupata mtoto, lakini unaona miaka inaenda haupati. Usikate tamaa. Neno moja ninalokuambia, usikate tamaa. Mwamini Mungu yupo anayeweza kujibu na anatenda kwa wakati wake. Kumbuka mtumishi wa Mungu Ibrahim, mzee wetu wa imani, pamoja na mke wake Bi Sara alipata mtoto wakati mzee Ibrahim amefikisha miaka 100, lakini Bi Sara, maandiko yanasema kwamba alikuwa ameshafikia ukomo wa yeye kuziona zile siku za kawaida za wamama, hakuwa anaiona hedhi, lakini malaika wa habari anatumwa katika ile nyumba na kumwambia Ibrahim, mkeo Sara Mwakani majira kama haya atapakata mtoto. Wakati mwingine Sara alibeza akacheka, lakini yule malaika akasema, Sara, mbona wacheka? Akasema, mimi nimekoma kwenye siku zangu, iweje uniambie kwamba nitapata mtoto? Lakini mawazo ya Mungu sio kama ya wanadamu, njia za Mungu sio kama za wanadamu. Nikutie moyo pia we kijana au binti, umefikia umri wa kuoa ama kuolewa, lakini bado hauoni tumaini kabisa, hauoni nuru mbele yako. Amini tu, Mungu yupo na atakupa mtu wako sahihi kwa wakati wake anaotizamia yeye. Usifanye haraka kuingia. Utakutana na mwanamume ambaye asiyekufaa. Utakutana na mwanamke asiyekufaa. Utakutana na mwanamke ambaye amepandiwa roho za kina waruvaa. Au mwanamume mwenye hizo roho. Ukiingia kwenye hiyo ndoa, ndugu yangu, itakuwa ni vita, vita sana. Kila siku hutosikia furaha ya ndoa. Sawa. Nikutie moyo pia wewe umesoma una kazi, hujasoma na huna kazi. Mtumaini Mungu, Mungu atafanya njia pasipo na njia. Vipi kwa wana wa Israeli walivyokuwa wanatolewa kule Misri, wanapelekwa katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Musa wanafika mahala ambapo wanaona bahari. Wana wa Israeli wakigeuka nyuma, wanaona kundi la Farao na majeshi yake. Mbele wanaona kuna bahari. Mpaka wanamwambia Musa, kwa nini umetutoa kule Misri? Ni heri ungetuacha tu kule. Sasa ona hapa tumefika, tunatokaje? Lakini neno moja Musa alitembea nalo, usiogope. Ni neno alilolipokea kutoka kwa Mungu. Musa akaambiwa, na nini? Nina fimbo, piga. Akapiga, njia ikapatikana, wakapita wana wa Israeli. Lakini huku nyuma jeshi la Farao wanafika pale, yale maji yakawafunika katikati. Tafsiri yake wakafia katika maji. Wanafika mbele tena, wanasikia njaa na kiu. Wanamwambia Musa, kwa nini umetutoa kwenye ile nchi? Ni heri tungebaki kuwa watumwa, lakini tulikuwa kwenye nchi tukabaki tuna vila vile vitu. Lakini neno moja kutoka kwa Mungu Musa anatembea nalo, usiogope. Mungu akashusha mana pale jangwani, wakala wakatosheka, safari ikaendelea. Kikubwa zaidi msikilizaji ni kutunza utakatifu. Nikisema utakatifu ni maisha yako yote. Usitende dhambi, usizini, usiibe, usiongee uongo, usisingizie, usifanye jambo lolote ambalo ni kinyume cha sheria na taratibu za Mungu. Mungu wetu alikuwa ni mtakatifu. Hata tukiangalia mitume wake, manabii hawakutenda dhambi. Hakuna hata mmoja aliyetenda dhambi. Lakini kwa nini wewe utende dhambi? Kuna wakati tunajitia moyo kwamba unajua sisi ni wanadamu, tumeivaa hii miili, lakini hatuwezi kushinda. Hapana, ipo nguvu ya Mungu inayoweza kukuwezesha. Vipi kwa Irene? Angesema mimi ni mwanadamu, siwezi kukimbia, jamani huyu simba, mimi anile tu nimechoka, kwanza hivi vita navyokutana navyo, kila siku ninachoka, basi nimechoka, we simba nile tu. Lakini hakuchoka. Mbona wewe unachoka? Usichoke. Nikutie moyo mpenzi wangu, usichoke. Yupo Mungu aliyekuumba, amekuchora kwenye vitanga vya mikono yako. Hutoanguka, hutoaibika ukimtegemea yeye. Utashinda mpaka mataifa watasema, oh, yule ndio bi fulani, yule ndio bwa fulani, mbona amefika hapa? Tuliamini kwamba hatoweza kushinda, tuliamini atazalia nyumbani, lakini sasa ona chereko chereko zinalindima kwao. Msikilizaji, mimi nakupenda sana. Asante kwa kuendelea kusikiliza na kufuatilia chaneli hii ya Simulizi Club, msikilizaji. Lakini mambo mazuri yanaendelea. Kuisha kwa simulizi hii ya Njia ya Kuzimu sio kwamba ndo tumemaliza. Yako mazuri matamu manono yanakuja hapa hapa. Nimshukuru sana mtunzi wa simulizi hii Zuberi Maruma, msikilizaji. Na pia nimshukuru mtu wa nguvu huyu mkurugenzi ambaye ameanzisha chaneli hii, si ndio? Haitokuwa heshima kama sitomshukuru kwa sababu amenikutanisha mimi na wewe. Tulikuwa tufahamiani, Na sasa pia tumefahamiana kwa njia ya sauti. Siku moja yamkini tutakutana kwa njia ya video, si ndio? Yeah. Ninaitwa Sumai Salum, msikilizaji, endelea kuisikiliza Simulizi Club na kupenda. Bye bye, usikate tamaa, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe.